Fupi ya ufunguzi. Moja, utangulizi. Ifuatayo ni taarifa ya ufunguzi mafunzo ya ukocha mpira wa miguu ngazi ya awali. Awali ya yote, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu wa rehema kutupa pumzi ya kutosha na kutuwezesha kuhudhuria haya mafunzo. Vile vile tunamshukuru mgeni rasmi, wageni waalikwa, TFF kwa kumtoa mwalimu kufika Ileje kufundisha haya mafunzo pamoja na washiriki. Jumla ya washiriki wa mafunzo ni 20 wanaume na 16 ni wanawake. Mwalimu mmoja ambaye kwa majina anaitwa Jikomba na mwakilishi toka mkoani Elias Mshani. Mafunzo hayajamtenga mtu awaye yeyote yule, hivyo yamejumuisha wote wanaohitaji, na ndiyo maana washiriki wametoka maeneo mbalimbali na siyo Ileje tu. Hivyo tunawakaribisha wale wote wanaohitaji kwa ustawi wa nchi yake na yeye pia. Ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kwa kukubali kufika kufungua mafunzo haya. Tunasema asante sana na karibuni. Mada zitakazofundishwa kwa washiriki. Katika mafunzo haya washiriki watafundishwa mada mbalimbali zinazohusu mpira wa miguu kama vile kufundisha: moja, ualimu mpira wa miguu; mbili, nadharia na vitendo; tatu, tiba ya wanamichezo; nne, sheria 17 za mpira wa miguu. Hata hivyo, tunamshukuru mkufunzi kwa kuwa alishaanza kufundisha baadhi ya mada toka washiriki tumeanza mafunzo haya. Kuna changamoto tunazokumbana nazo ama kuziona na zingine zitakazoathiri utendaji wa kazi wakati wa utekelezaji. Zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo zinatukabili mara tu tunapoendelea na mafunzo haya na inawezekana hata baada ya mafunzo. Moja, mipira na vifaa vingine vya kujifunzia na kufundishia kama vile jezi, tracksuit, filimbi na kadhalika. Kukosekana kwa ushirikiano wa viongozi wa chama cha mpira wa miguu Ilefa, na ukizingatia haya mafunzo yanafanyika wilayani kwao, tunasikitika kutowaona hata mara moja, kama vile mafunzo haya hawayatambui. Hata hivyo, tunasikitika kuona washiriki toka Ileje wamejitokeza wachache wakati mafunzo wameletewa sebuleni. Hii inaweza kusababisha mafunzo kutoletwa Ileje tena. Maombi na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote tulizoorodhesha ama tulizoziona, tuna maombi, mapendekezo pamoja na ushauri kwako na kwa viongozi wengine ngazi zote kama ifuatavyo. Tunashauri ushirikiano wa karibu na viongozi wa vyama vya michezo endapo mafunzo yanapofanyika katika maeneo yetu. Sita, tunashauri maafisa mbalimbali hasa maafisa elimu wakuu wa shule watambue na wasimamie hata taaluma ya michezo kama wanavyosimamia taaluma ya darasani, tena kwa msitizo. Mwisho ama shukrani. Ndugu mgeni rasmi, kwa dhati tunapenda kumshukuru mkuu wa shule ya sekondari Ileje pamoja na uongozi wa shule kwa ujumla kuturuhusu kufanyia mafunzo haya shuleni kwake. Mratibu wa michezo, afisa michezo wilaya ya Ileje kwenye mabano kwa kuratibu haya mafunzo. TFF kumtuma mkufunzi ama mtaalamu bila kuwasahau washiriki wote toka pande mbalimbali za Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kuwa tutaonesha ushirikiano wa dhati katika mafunzo haya hata kama hali ya uchumi ni ngumu. Hatutakuangusha na tunaomba ushirikiano wako wa hali na mali. Tunakutakia kila heri na mafanikio mema katika kutekeleza majukumu yako. Imeandaliwa na washiriki wote wa mafunzo ya ukocha ngazi ya awali 2018.
Ninashukuru pia kwa risala yenu nzuri kwangu iliyoandaliwa vizuri kwa umahiri, lakini namna ambavyo risala hii imeandaliwa ili nije nimwakilishe Mheshimiwa Rais kwenye kipande hiki alichonipa. Sasa yote haya mliyosema mengi malalamiko, na malalamiko haya ndivyo tulivyo Watanzania. Sasa bila mimi kuinuka, bila Mheshimiwa Rais kuinuka na viongozi wengine kuinuka, hatutakaa tuiendeleze michezo. Sasa michezo wa wilaya viongozi hawapo kwenye kozi kubwa kama hii, mnatarajia tutasonga mbele? Hapana. Mkufunzi katoka Dodoma mpaka huku kaja. Lakini Watanzania tuwaseme bila uoga, tunakosa kitu kimoja tu, tunakosa uzalendo.
Hatutaki kujituma. Hatutaki kujituma. Michezo ni ajira. Michezo inajenga afya. Viongozi wa serikali wakubwa wametuwekea hata siku ya michezo kitaifa. Hawafiki watu kufanya michezo. Na sio wakubwa tu waliozeeka kama sisi na wengine, bali pia hata vijana, watoto wa shule za msingi na sekondari wanatakiwa kucheza, sio kuzitumia siku hizo tu za kitaifa, hata michezo mashuleni na vipindi kama ilivyokuwa zamani, ili tupate watoto wenye vipaji kama tunavyopata watoto wenye vipaji katika masomo mengine, hisabati, Kiingereza, jiografia na kadhalika. Na hata michezo tunaweza tukapata vijana, watoto wenye vipaji hivyo. Sasa sisi leo tunapata mafunzo ya ukocha, ya ukufunzi wa awali, ya awali. Unajua, unapoenda sasa kumfundisha mtu ambaye hana ari ya mchezo, nyewe wenyewe walimu mnajua, unapomfundisha mtoto wa shule ambaye hana ari ya kusoma, kazi yake huanzi moja, unatakiwa uanze zero minus, kama ipo zero minus. Kwa maana uanze kwanza kumpa ari ya kujituma katika michezo, alafu ndiyo baadaye umfundishe. Sasa ari imepotea. Nikirejea Mheshimiwa Rais akiwa anazungumza na timu ya taifa, kazi yake kubwa ilikuwa ni kutia ari, hamasa kwa wale wana michezo, waende wakajitume. Sasa hili limepelekea mafunzo kufanyika Ileje, manake ni kwamba ni strategy za serikali kuinua ari kuanzia huku wilaya zilizokuwa pembezoni na mawilayani kabisa, kwamba hata kozi kama kubwa kama hii inaweza ikafanyika huku, ili kuhamasisha watu wawe na ari ya kupenda michezo. Fursa ilikuwa kwa watu wa hapa, afisa michezo, ungewapa taarifa. Kama hukuwapa taarifa, basi hilo ni la kwako, lakini kama umewapa taarifa na hawakufika kutafuta fursa hii, tusitegemee kama tutapata walimu wengi na bora tukasambaa kwenye wilaya yetu, tukaijenga vizuri timu ya Kafule, timu ya Isoko ndio hiyo Kafule, Ibaba, Itumba, Isongole na kadhalika. Alafu twende tukashindane mashindano ya mkoa, tutoke mkoani twende kitaifa. Tumebaki tu kushangilia wenzetu, Mbeya City, Mbeya City, Songwe City itakuwa lini? Ileje City itakuwa lini? Jamani, fursa hizi zingine hazionekani, zimejificha kutokana na kupungua kwa ari ya kujituma katika nyanja mbalimbali. Ndiyo maana mimi nimeamua kuja kuongea na nyie wakufunzi, ili mtakapotoka katika mafunzo ya awali, speech yangu pia ikawe kielelezo cha kuanza nacho cha kutia ari kwa watu mnaoenda kuwafundisha. Budi tuwatumbue, si ndio jamani?